Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza ambao umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupoteza kwa bao 2-1, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kutakuwa na mchezo wa marejeano kule katika nchi ya Algeria. Kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia mechi hii ilikuwa ni mechi ya kibabe kweli kweli, kwa sababu tumeweza kuishuhudia klabu ya soka Yanga ikiwapa upinzani klabu ya USM Alger, huku USM Alger wakiwapa upinzani klabu ya soka Yanga. Ndio maana wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo kwa upande wa goli la USM Alger lilipatikana katika kipindi cha kwanza dakika 32, Aymen Mahious alipatia klabu hii bao la kuongoza. Lakini kipindi cha pili kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Mudathir Yahya akaweza kuipatia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kufutia machozi na kuifanya Yanga kuwa goli 1-1 dhidi ya USM Alger. Lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 84 kupitia kwa Ismail Meril akaweza kuiandikia klabu ya soka ya USM Alger goli la pili na kufanya matokeo kusoma bao 2-1. Kwa sasa Yanga ili kuweza kutoa ubingwa huu wa Afrika kule katika nchi ya Algeria wanatakiwa kushinda goli 2-0, kushinda goli 3-1, yani wanatakiwa kufunga magoli mawili zaidi kuliko ya magoli haya mawili ambayo wameyashinda USM Alger. Kwa hiyo Yanga wana kibarua kizito kwenda kusawazisha makosa yao kule katika nchi ya Algeria. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kumalizika na Yanga kupoteza bao 2-1 kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kufunguka maneno mazito kwa klabu hii ya soka Yanga ambaye ndiye mwakilishi pekee kutokea katika nchi ya Tanzania anayetuwakilisha katika michuano hii, kupitia msemaji wa serikali Gerson Msigwa ambaye alikwenda kumwakilisha Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliweza kuikabidhi klabu ya soka ya Yanga Sports Club kiasi cha shilingi milioni 20 fedha taslim za Kitanzania mara baada ya klabu hiyo kuweza kufunga goli moja. Ikumbukwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuahidi kulinunua goli ama kutoa kiasi cha shilingi milioni 20 kwa kila goli ambalo Yanga watalifunga. Basi Yanga wameweza kuscore goli moja na kupitia Rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuwapa Yanga motisha na kuwapa kiasi cha shilingi milioni 20. Kumbukwe rais huyu pia atakwenda kutoa ndege ambayo itawasafirisha wachezaji wa Yanga, viongozi, benchi la ufundi na baadhi ya mashabiki kuelekea kule katika nchi ya Algeria. Na rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuambia Yanga kwamba yeye anachokitaka ni kikombe, anakitaka kikombe tu kiletwe katika nchi ya Tanzania. Hii itakuwa ni heshima kwa nchi ya Tanzania kuweza kupokea kikombe. Ili Yanga Sports Club iweze kumfurahisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inahitaji kupata ushindi wa goli 2-0 kule katika nchi ya Algeria, ama kushinda bao 3-1. Yani kwa maana kwamba Yanga wanahitaji kushinda magoli 2-0 ili kuweza kuwa na aggregate nzuri ya kuweza kutoa ubingwa huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio hivyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa milioni 20 kama alivyoahidi, huku akitaka kikombe kiletwe katika nchi ya Tanzania. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu wa marejeano kati ya Yanga na USM Alger kule nchini Algeria, mchezo utakaochezwa tarehe 3 majira ya saa 4 usiku ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Je, Yanga itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.